Akizungumza baada ya kurejesha fomu hizo, mgombea ubunge jimbo la Wingwi Omar Issa Kombo amewataka wananchi kumchagua ili aendelee kuwa mtumishi wao, huku mgombea ubunge jimbo la Micheweni Maheshi Shabolisha ameahidi kuleta mabadiliko katika jimbo hilo.
Sasa hii ni heshima kubwa sana, na niwaahidi wanachama wenzangu na wananchi wa jimbo la Wingwi kwamba tutaendelea kuitunza, kuienzi na kuilinda heshima hii tuliyopewa. Lakini kubwa leo si siku ya kampeni wala kuomba kura. Kubwa niseme tunashukuruni sana wananchi wenzetu, wanachama wenzetu kwa kujitokeza kutusapoti kwenda kurejesha fomu.
Tuna eneo kubwa pale Mabutu, tunataka lile eneo lijae kwa wawekezaji ili uwekezaji ule uje usaidie jimbo letu kulikomboa, angalau uchumi wetu kidogo ukue na watu wetu wapate ajira. Kwa hiyo tuna mengi mazuri tunategemea kuyafanya. Tunaomba ushirikiano wenu.
Mapema katibu wa siasa, itikadi na uenezi wa chama hicho wilaya Micheweni Abdalla Hamisi Shame amewataka wananchi na wanachama wa chama hicho kwa pamoja na kuwaunga mkono wagombea ambao wameteuliwa na chama hicho.
Sijamuona katika vyama vya upinzani mwenye uwezo wa kushindana na wagombea wetu. Na wasubiri katika majukwaa ya kisiasa. Watazisikia sera zetu, watayasikia maneno yetu, wawapime wagombea wetu, tuone kama wana uwezo au wana viwango vya kikweli vya kushindana na wagombea wetu. Wataweza kweli?